Vile niliangalia hiyo chat ya mwisho hapo hivyo, sikuamini. I love you, sijui yo, sijui yo, ile ndio yenye tulikuwa. Oh, babe, ile siku ilikuwa sawa, ulini drive crazy. Aki walai. Sasa unacheka nini manzi?
Hello, hello Team Makena, karibu sana to another episode. Kindly subscribe, like, share and comment. And today guys, I have another guest. Ako hapa na mimi, naona amekasirika sana. Ameniambia amekosana na dem yake. Na huyo dem amechukuliwa na best friend yake. So, let's hear his story. Hello.
Hello.
Mbona umekasirika hivi?
Ni demu yangu manzi.
Amekuwa dem yako for how long?
Imagine tumendate for about one year.
One year.
Yeah, one year now.
Hiyo one year mmekuwa aje kwa hiyo dating period?
Life unajua inakuanga challenging. Like kuna hizo maisha ya raha, kiasi mnakuwa na quarrels. For the last 2 months kumekuwa na quarrels. Sasa hizi ndio napokea hizo habari ati wanatembea na my closest friend. Yeah.
Na wewe ukiangalia ni nini inaweza kuwa sababu yake kuanza kucheat?
Unajua vile sasa mimi nilipoanza kunotice kuna mienendo ambayo haiendelei. Sasa mimi design nilimuuliza, kwani mnakaa na rafiki yangu? Sasa unaona hapo ndipo kelele ilianza. Sasa kutoka hapo sikuelewa anything, alafu kutoka hapo sasa ni quarrels, kifika hapa ni quarrels, oh uniamini, oh sijui nini. Na manzee vile ninapenda huyo dem. Aki walai sijui.
Before umuulize kama ako na beshte yako, ni nini ulikuwa umeona?
Siku moja niliangalia, nilipitia through chat zake. Sasa mimi vile nilikuwa napitia hizo chat, naona nikaona wana chat. Sasa mimi juu ya hiyo aiga ya kutaka kujua, nikamuuliza, babe, huyu ni nani? Sasa unajua yeye ndio anajua vile huwa anafanya. Sasa hapo kelele ikaanza sasa.
Sasa nikuulize swali, wewe ukienda kushika simu yake, alikuwa anajua ama ajui?
Ai, unajua sasa lazima ninge spy peke yangu, nilikuwa na spy peke yangu.
Wewe unamkubalia pia atumie simu yako?
Eh, ala,
Sasa mbona ulikuwa una spy kama anatumia yako? Si ungeangalia tu akiwa hapo?
Alikuwa hapo by the way. Alikuwa hapo. Sasa mimi nikachukua hiyo phone alafu nikaanza kuiperuse perusi hivi, nikawa napitia tu messages hivi, nikiwa naona wanachat aje. Yaani vile niliangalia hiyo chat ya mwisho hapo hivyo, aki walai sikuamini. I love you, sijui yo, sijui yo, ile ndio yenye tulikuwa, aki walai. Sasa unacheka nini manzi? Naona nimeachwa alafu naanza kucheka na vile napenda huyo dem.
Anyway, sorry, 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 sorry. Sasa wewe kuona message ya I love you ndio ilikuuma?
Ilini hurt. Ilini hurt.
Kwa nini?
As in niliona kuna time ni kama kuna time walimeet mimi hata kimwili, sababu niliona vile wanachat, anamuuliza, oh babe, ile siku ilikuwa sawa, ulini drive crazy.
Kwa nini?
Sasa unaona manzi, hiyo story kuna design yenye haikunibamba, nikakuwa hurted vibaya sana.
Eh?
Nikakuwa hurted vibaya sana, kama sio vile napenda huyo ndemu, haki walai ningemtwanga.
After kumuuliza mbona anachat na beshte yako, alisema aje?
Unajua sasa hapo kelele ilianza, alafu akakuja akiwa anataka kuchukua ile phone, ile phone ikaanguka, alafu ikavunjika. Sasa kutoka hapo hapo ndipo quarrels zilianza.
After hapo
Kutoka hapo sasa ikakuwa ni kelele, ni kelele, hataki tuonane. Kutoka hapo nikaanza sasa kusikia eti wanaonekana pahali, kila mtu alikuwa anaishi kwake.
mlikuwa mnaishi kwa nyumba the same ama kila mtu alikuwa anaishi kwake?
Yeah. Na by the way, huyo ndiye mnajua alikuwa ananipenda yake yote. Sijui ni shetani mgani alimuingilia nichi.
Nikuulize kwa hii story yote, huyu demu yako alikuacha sasa ama bado mko na yeye but bado anacheat?
Ni kama for a period of 3 months hatujaweza kuongea design yenye lovers wanaongea. Eh, bado tuko na hiyo mvurutano. Yeah, hatuongei sana.
Sasa unampigia simu?
Mi hata nikimpigia simu anakata, mimi sijui design yenye nitafanya, lakini hata nikimpigia simu akiona ni mimi ama akisikia sauti yangu anakata.
Na mnaongea na huyo beshte yako?
Eh, huyo best yangu. Ai, sina yeye.
Approach umuulize mbona unafanya hivi na hivi na hivi.
Sasa Sasa unikulie ndemu alafu nikuje niku approach.
Juu ni demu yako.
Kunikulia ndemu bwana, hii sio kitu. Alafu mi hata kama alinifanyia hivyo, sababu tu ya mapenzi, naweza hata taka turudiane na yeye. Nampenda sana. Lakini huyo kijana Haki walai.
But sasa huyu ni rafiki yako mwenye amekuchukulia dem na huyu ni dem yako. Wewe una choose gani? Dem yako, beste yako ama unaamua nini?
Obviously mi na sababu napenda demu yangu. Naomba tu arundi, naomba tu arundi.
Aya, na kwa hii relationship yako unaona dem ndiye alikuwa mbaya ama beste yako ndiye alikuwa ananyemelea kwako?
Unajua hapo huwezi elewa. Mimi ni wote juu sijui ni nani alianzia, alafu najua kama demu alikubali kudinywa na huyo mzee, hiyo ni kumaanisha ni kama wote walikuwa wamekubaliana.
Huyo kijana mwenye alikuchukulia dem, huyo beste yako anaitwa nani?
Alikuwa anaitwa Kansalo.
Kanzalo?
Eh.
Kwani ni wa wapi?
Mi hata sijui kama ametoka Kansalo ama ni Kajiado ama ni Kansalo ama ni
Kama unataka kuwa reunited na dem yako, kitu yenye naweza kurequest ni kama utapigia huyo jamaa na simu akuje, tujue ni nini inaendelea. So tutamcall jamaa then tujue what next. So that is it guys, until next time.